Wacha niende kwa yule mkurugenzi nikamshukuru kwa kuangalia upya application zangu na kukuta kumbe nilikuwa na marks nzuri. Nisipomshukuru haitakuwa jambo jema. Japo najua mama alishamshukuru, lakini mimi binafsi pia nitaenda kumshukuru, maana nina furaha sana kwa sababu nilipata zile program na ndoto zangu zinaenda kutimia. Acha nikamshukuru. Asante ni kitu kidogo sana. Huwezi jua tutakutana wapi tena huko baadaye. Acha tu niende. Shikamoo mkurugenzi, habari za kazi?
Marahaba binti, hapa ni salama kabisa. Nakumbuka kama ulishawahi kuja tena mahali hapa. Ulishawahi kufika hapa? Hebu nikumbushe kidogo. Sura yako sio ngeni.
Ni kweli, mimi naitwa Eliza. Nakumbuka mara ya mwisho wiki mbili zilizopita nilikuja hapa kuhusu application nilizokuwa nimefanya za program kwa ajili ya mambo ya teknolojia. Kwa hiyo nadhani kulikuwa na makosa yalifanyika. Nikawa nimekuja kujua tatizo ni nini kwa sababu nilikuwa na alama nzuri tu za ufaulu, lakini nikashangaa jina langu halikuonekana. Lakini baadaye mkatoa second selection na nikaona jina langu. Kwa hiyo nimekuja hapa kukushukuru sana kwa sababu siku ya kwanza hatukuwa na maelewano mazuri, uliniambia niondoke, lakini hatimaye mkatoa second selection. Kwa mimi nimekuja kutoa shukrani zangu za dhati baada ya mamangu kuniambia kwamba second selection zimetoka, na mimi mwenyewe kuangalia niliona jina langu, nikaona itakuwa ni jambo la busara nikija kukushukuru kwa sababu bila wewe kuangalia tena zile application pengine nisingepata kabisa.
Ni kweli binti, nimekumbuka ulishawahi kuja hapa mara moja na kuna tatizo ambalo lilitokea kwenye application yako na ndio maana haikufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa mujibu wa matokeo yako ulitakiwa uwepo katika first selection, lakini kuna mtu ambaye alizuia isifanyike namna hiyo, na ndio maana tuliporudia tukaona ni kweli ulistahili kufaulu kabisa. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Jamila, nadhani mtakuwa mnaishi naye sehemu moja. Ni mtu ambaye anawafahamu sana. Alileta maneno ambayo yalitufanya tusiipitie application yako kwa sababu hatukuwa tunataka utuletee shida katika hii program ambayo tunaenda kuifanya. Tulihitaji watu ambao wana weledi na ni werevu na ambao wana tabia nzuri, lakini kwa taarifa alizotuletea tuliogopa, tukaiweka pembeni. Huyo mtu anaitwa Jamila, mtakuwa mnamfahamu. Sasa sijui.
Mkurugenzi, haina haja ya kumalizia unachotaka kusema. Kama umesema ni Jamila, ni kweli tunaishi naye mtaani na anafanya kazi sehemu moja na mama yangu na anaonekana wapo karibu sana, lakini kwa mimi binafsi sijawahi kumkosea heshima hata kidogo, na wala mama yangu pia hana ugomvi na watu, na sijui ni kwa nini alileta hayo maneno. Asante sana mkurugenzi, nimekuja hapa umenipa taarifa za muhimu sana. Itabidi nimjulishe mama, maana atakuwa ana roho mbaya na sisi, na sijui ni kwa nini. Asante sana, nimefurahi sana nimekuja hapa. Itabidi nimjulishe mama aweze kuwa makini naye. Akiwa na sisi anakuwa ni mtu mwenye furaha na sisi, kumbe nyuma ya pazia anakuja kutuharibia mimi na mama yangu. Nashukuru sana mkurugenzi kwa hizi taarifa. Acha mimi niende. Nashukuru sana.
Poleni sana binti. Ni kweli mtu umdhaniaye ndiye kumbe siye. Kwa hiyo ni kuishi naye kwa makini na muweze kujua ni kwa nini anafanya hivyo. Sawa, we nenda. Itabidi nimpigie simu mama mapema sana niweze kumuonya kuhusu huyu rafiki yetu na jirani yetu Jamila. Siku zote tumekuwa tuna wasiwasi naye, mimi pamoja na rafiki yangu. Kumbe ni kweli ana roho mbaya eh? I say, na sijui ana lengo gani na sisi. Itabidi nimtaarifu mama mapema. Haki ya Mungu, nilikuwa sijui. Kweli umdhaniaye ndiye kumbe siye. Acha nimpigie simu mama kwanza, halafu mambo mengine yataendelea. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa amenipa hili wazo na kuja kumshukuru mkurugenzi. Hizi taarifa ningezipata wapi kama nisingekuja? Asante sana Mungu. Acha nimtafute mama.
Muda umepita sasa. Mbona huyu Debora hafiki? Asije akanichelewesha bwana kwenye presentation. Nataka niwahi niende, nifike peke yangu na bosi aweze kunichagua mimi, aweze kunipa hata cheo. Sasa huyu naye ananichelewesha, sijui ndio foleni. Ah, bahati nzuri yule anakuja. Acha nijifiche, nivae na mavazi yangu kabisa. Debora,
Debora, sali sala zako za mwisho. Leo ndio siku yako ya mwisho kukaa katika hii dunia. Hatimaye nimefika eneo husika. Nadhani hii nyumba alionielekeza yule mteja na address inavyosoma ni ile pale. Acha nipaki pale niende kwenye ile nyumba ya njano, nadhani ni hapo hapo itakuwa. Acha niende. Muda nao umesogea na sipatii picha muda wa kurudi. Nitawahi kwenye presentation kama sitapata foleni, ila nikipata foleni sijui itakuwaje. Acha niende fast. Huyu mteja ametoka nini? Mbona simuoni? Ameacha kinoti hapa, hebu nikisome. Kinasema zunguka nyuma ya nyumba. Ngoja niende, maana naona kama napotezewa muda. Ngoja nifanye fast ili niwahi kurudi ofisini kwa ajili ya presentation katika ile hoteli, la sivyo nitakuwa nimemwangusha bosi wangu. Acha nifanye fast. Yaani huyu mpuuzi Debora nusu kidogo angenichelewesha. Ila afadhali misheni yangu imekamilika. Acha nirudi zangu ofisini mapema sana, niwahi kwenye ile presentation. Debora, Debora, huko nilipokufungia nitakurudia, huwezi kutoka. Na huku network hata haipatikani, huwezi hata kumpigia mtu yoyote simu umweleze ulipo, hujui hata ulipo sehemu gani. Maskini wa Mungu, hilo linyumba hilo halikai hata watu. Pole sana Debora, pole. Nimekutafuta siku nyingi sana, leo nimekupata. Sasa leo zamu yako ya kuaga dunia. Acha niwahi kuanza kwenye presentation, nitarudi usiku kumalizia. Kaa huko huko, mpuuzi mkubwa wewe. We ni nani? Kila siku uwe ni wakufaulu wewe tu. Acha na si wengine tufaulu bwana wewe. Pumbavu zako. Leo ni cha mtema kuni leo. Sasa mbona mama hapatikani kwenye simu? Nimejitahidi kumtafuta muda mrefu sana, simpati. Nataka nimpe hii taarifa niweze kumuonya kuhusu rafiki yake. Amesema anaenda kudeliver product, akitoka hapo atarudi ofisini kwao, sijui wanaenda kwenye hoteli kufanya presentation. Nadhani na huyo Jamila atakuwa huko huko kwenye presentation. Sasa sijui mama atakuwa wapi mpaka saa hizi, na hiyo presentation nadhani alisema ni saa 9. Naona saa 9 ishafika sasa. Ngoja nijaribu kupiga ofisini kwao niulize kama mama amefika tayari au la. La sivyo nitakuwa na wasiwasi sana. Nataka mama ajue mapema kuhusu mtu anayefanya naye kazi. Sijui itakuwaje. Uko wapi lakini mama, mbona hupokei simu? Simu haiiti kabisa. Mungu wangu, mbona ofisini nao wanasema hawajamuona mama? Mama bado hajafika, na wanasema wote wameshafika kwenye sehemu ya presentation isipokuwa yeye bado hajafika, na presentation itaanza kama dakika 5 zinazofuata. E Mungu, mama atakuwa wapi? Atakuwa amepata na tatizo gani? Mwenyezi Mungu, nilindie mama yangu mimi. Nitampata wapi sana mimi mama? Acha niende kwa huyu jirani, niende kwa mume wake nimuulize, labda atakuwa anajua mama labda anaweza kawa wapi, au anajua kuhusu mambo anayofanya mke wake. Kuja niende nikamuone mume wake Jamila. Nimeshachanganyikiwa sasa. Jamani, nahitaji msaada. Sijui hata niko wapi mimi. Nimefungiwa kwenye hili jumba la giza. Sijui hata niko wapi mimi. Network hata haipatikani, siwezi hata kupiga simu. Network haisomi kabisa. Ee Mungu, hata sijui hili jumba lina nini. Sioni chochote, sioni mlango, sioni chochote. Ee Mungu, hata aliyenisukumia humu ndani sijamjua ni nani. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie niweze kutoka katika hili jumba. Mungu wangu, nitatokaje humu ndani? Na natakiwa niende kwenye presentation, muda umeshakaribia. Mungu wangu, ni nini hiki kimenipata? Ee Mungu, niokoe mimi. Oh, karibu Eliza. Karibu keti. Mbona unaonekana hauna furaha? Una shida gani nikusaidie?
Ni kweli nina shida, nahitaji msaada wako. Unaweza ukaniambia Mama Jamila mke wako yuko wapi? Labda wanaweza akawa yuko karibu na mama yangu, niweze kuzungumza na mama yangu. Mamangu amekuwa hapatikani kwenye simu muda mrefu sasa. Nikipiga simu ofisini kwake wanasema walitakiwa wawe kwenye presentation na hajafika mpaka muda huu. Simu haipatikani, sielewi amekwenda wapi. Muda umeshaenda sasa. Sio kawaida yake mama kutokupokea simu au kuzima simu, maana yani hapatikani kabisa. Ndio hicho tu nimekuja kukuuliza.
Lakini kwa nini umekuwa na wasiwasi? Mama yako ni mtu mzima, inawezekana labda simu imezima njiani na yupo njiani kuelekea kwenye hicho kikao.
Ila kwa sasa hivi mke wangu hayupo, nadhani ameenda huko kwenye mambo yake ya masoko, huko kwenye hicho kikao, sijui presentation. Mimi simfuatilii sana mke wangu, kwa hiyo hayupo, sijui nakusaidiaje.
Kwenye suala la kuzima simu sina hakika sana, kwa sababu mama siku zote simu yake anaichajisha asubuhi inakuwa imejaa, na masaa machache tu ametoka, amesema anatoka kwenda kumpelekea mteja product ndio aweze kwenda kwenye ofisi. Masaa machache atakuwa hajapata muda wa kutumia simu muda mrefu mpaka kuzima. Mimi nina wasiwasi, natamani niongee naye lakini siwezi kumpata. Sielewi, ngoja nijaribu kutrack simu yake. Sijui atakuwa wapi mama.
Oh, sawa, kama unaweza kumtrack basi fanya hivyo. Nimeshasahau kama wewe unadili na mambo ya teknolojia, unajua sana mambo hayo. Fanya hivyo basi, nitakapojua alipo nitakupeleka kwenda kumuona mama yako, kumtafuta, nitakusaidia, usijali. Sawa binti?
Nitashukuru sana. Acha nijaribu kumtrack, niweze kujua simu yake itakapokuwa na yeye ndo atakuwa maeneo hayo. Tutaenda kumtafuta.
Jamila, muda umeenda sasa na kuona bado uko peke yako. Mwenzio Debora yuko wapi? Sasa itakuwaje? Presentation inaenda kuanza muda si mrefu. Mwenzio hajafika, hujawasiliana naye? Itakuwaje kama asipofika? Utaweza kufanya hiyo kazi peke yako? Na mimi sikutegemea hili kabisa. Alisema atafika tena kwa wakati. Sasa imekuwaje? Hebu wasiliana naye basi, mkaanze mapema.
Bosi, wala usiwe na wasiwasi, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Hata Debora asipofika, mimi nitaibeba vizuri ile presentation na kila mtu atafurahi kwa jinsi nitakavyoipresent. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi naye, labda ameamua kugairi, ameona hii presentation labda haina muhimu kwake. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaendelea. Tukiendelea kumsubiri tutapoteza muda na wawekezaji wetu watatuona sisi ni watu ambao hatutunzi muda. Kwa hiyo bosi, mimi nakushauri tuendelee. Mimi naweza kuanza na kumalizia kila kitu na utapenda.
Ni kweli umewaza vizuri. Tukiendelea kuwaweka hawa watu wataona sisi hatuko vizuri na hatujajipanga. Kwa hiyo mi nashukuru sana kwa confidence yako. Sasa twende basi tukaanze ili tuweze kumaliza kwa wakati. Kama atachelewa atatukuta tumeshaanza, hakuna shida. Twende tukaendelee.
Sawa bosi, hakuna shida, twende tukaanze. Halafu mi nadhani kuna vitu ambavyo hujui kuhusu Debora. Ana makandokando mengi sana, hata mume wake ana mambo ambayo aliyefanya nusu akamatwe na polisi na aweze kushtakiwa. Kwa hiyo kuna mchezo ambao huwa wanafanya. Mi nahisi ameogopa kuja katika kufanya presentation na hawa wawekezaji, akaogopa labda atagundulika. Kwa hiyo yule pia sio mtu mzuri sana, inabidi kuwa naye kwa makini. Wana mambo yao yani ambao mambo yao ya kuvunja sheria, wao ndio wa kwanza, ila wanajificha kwenye mgongo wa ukimya. Yani ukimwangalia hivi huwezi dhania, ila mume wake ni mtu hatari sana, na wameachana japo bado hayo mambo yao wanashirikiana. Kwa hiyo bosi, usimwazie kabisa kuhusu hiyo Debora, asije akakuharibia kazi yako na hao wawekezaji. Sisi tukaendelee bosi.
Asante sana kwa hizi taarifa. Mimi nilikuwa sijui chochote, kwa sababu Debora anaonekana ni mpole sana, kumbe ana biashara zake ambazo ni za hatari. Kwa hiyo nimefurahi kwa hizi taarifa, nitakuwa naye makini. Acha tukaanze kabla wawekezaji hawajachoka kutusubiri.
Yes, nimefanikiwa kutrack simu ya mama. Najua alipo, ila ni eneo la mbali sana. Mama atakuwa ameenda kufuata nini huku? Mbona ni mbali sana? Sijawahi kwenda hata hilo eneo. Ah, I say. Hebu ona, njoo uone. Ni mbali sana. Ni sehemu ambayo inaitwa sijui jina gani hili. Yaani ni mbali sana, nje ya mji. Mungu wangu. Mama alienda kufuata nini huku? Hii.
Umesema ni mbali, hebu nitajie hilo jina, labda naweza nikawa napafahamu, ili tuweze kuanza safari mapema tukamfate.
Location inasema ni makumbusho, sehemu ambayo ni makumbusho ya zamani sana. Kulikuwa na gereza huko, gereza la zamani, sasa hivi halitumiki, ni makumbusho sasa hivi. Sijui unalifahamu? Mimi hata sipajui ni wapi, Mungu wangu.
Umesema ni makumbusho yenye gereza la zamani? Mungu wangu, mbona ni mbali sana. Nalifahamu hilo eneo. Halafu hilo eneo kuna sehemu, kuna nyumba ambayo ni ya mke wangu Jamila, analifahamu sana hilo eneo. Oh, nina wasiwasi, kuna kitu. Hebu tuende mapema, tunyanyuke, tuondoke sasa, tuwahi.
Unasema mke wako ana nyumba maeneo hayo, ni watu gani wanaishi huko? Mbona hilo eneo haliishi watu? Alafu naomba nikuulize kitu. Hivi mke wako anamchukia mama yangu? Nataka tu nifahamu, maana kuna tetesi ambazo nimezisikia sijaziamini kabisa. Mke wako ana tatizo lolote na mama yangu?
Mimi pia nimeshangaa sana simu ya mama yako kwa nini isome maeneo hayo, ila nilichokwambia ni kwamba hilo eneo kuna nyumba ambayo ni ya mke wangu ya zamani, japo haishi watu sasa. Kwa hiyo ndio maana nikasema nafahamu hilo eneo, labda twende tutajua vingine, ila kuhusu mke wangu kwamba anamchukia mama yako, mi sijui kwa kweli, hilo sijui chochote. Sawa, twende mapema tuanze safari, maana ni mbali sana.
Mi nahisi kitu kibaya. Mi nina uhakika kabisa Jamila huyo mke wako anahusika kwa namna yoyote ile kuhusu kutokupatikana kwa mama yangu. Mi najua anamchukia. Naamini kutakuwa na vitu vingi tu ambavyo Jamila amefanya hapa mtaani na nyie mtakuwa hamjui, ila sasa hivi tutaenda kujua ukweli. Twende, twende tuondoke. Mi nahisi mke wako ana hatia. Mi nina uhakika. Naamini nitamkuta mama yangu yupo salama. Ninaumia sana, nina wasiwasi sana. E Mungu, mlinde mama yangu.
Eliza, usihofu sana, mi naamini mama yako atakuwa salama. Twende tuondoke mara moja, nitakupeleka na gari yangu, sawa? Ila unavyomshutumu mke wangu kuhusu kuhusika na vitendo vyovyote vya hapa mtaani au kuhusu kupotea kwa mama yako, hatuna uhakika. Hivyo ni shutuma ambazo huna uhakika nazo na hatuna ushahidi. Kwa hiyo twende kwanza, kitajulikana mbele ya safari, sawa?
Sawa, twenzetu, ila mi nahisi mke wako sio mtu mzuri kabisa, sio mtu mzuri kabisa. Mimi nimeanza kusikia tetesi zake na nimekuwa nikichunguza. Mi nahisi atakuwa sio mtu mzuri, kuna vitu atakuwa anafanya nyuma ya pazia sisi bila kujua. Twende tuenda kulijua huko huko.